Amjambo, si mato yatima na kisi mnaniona hapa, naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.
Hii ni real.
Vipi kuhusu Douglas?
Douglas ni mtu ambaye amenipush.
Oh, kutoa.
Unaisoma? Amenipush. Ila mwenye aliniingiza katika ulimwengu wa sanaa ni Samba. Hiyo ni real kabisa.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu wapenzi watazamaji wa KTV. Nikukumbushe tu katika kile kile kipindi kipendacho Umbea, yale yalikuwepo mwanzo, yalikuwa kama utani fulani hivi tulikuwa tukifanya. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, niko naye mwalika rasmi leo anaitwa Jafarai, sijui jina lake lingine atatuambia, na ni mwigizaji katika dunia gani? Mambo vipi?
Ah, kizazi sana, ushindi wetu sote.
Uko poa?
Ah, I'm so good kabisa.
Basi tuambie kuhusu jina.
Kuhusiana na jina naitwa Jafarai Hassan.
Yeah.
Na hilo ndio jina la baba na mama, ila katika tasnia ya sanaa nikaja nikaona kwamba nisipotezi asilia yangu mimi na nisidharau kile ambacho wakubwa zetu walitangulia kubadilisha mifumo ya majina, ndio nikaongezea tu ile Classic. Ikawa Jafarai Classic.
Huo ndio Classic.
Yeah.
Okay. Jafarai, tuambie kwanza una miaka mingapi sasa hivi kwenye sanaa?
Kwenye sanaa kwa sasa na miaka 6 hivi.
6. Umefanya mengi.
Zaidi ya mengi mpaka Ibilisi anaona wivu.
Kwa nini wanaona wivu?
Ah, Ibilisi wanaona wivu, wanajiuliza why huyu jamaa amezaliwa.
Hebu tuambie, unapozungumzia ibilisi, ni ibilisi gani ambao unazungumzia? Je, watu ambao tunaishi nao au ibilisi ambaye ibilisi kweli?
Maana kila mtu akikosea akisema kwamba nimekosea lakini ni shetani. Eh? Huyo shetani gani sasa?
Sijui, labda wewe ndio unafahamu.
Sasa mimi nasema ibilisi yule ambaye nyinyi mnakuwa mnasikia na wakuwa na wakiraisha na wabeba vibaya nini. Sasa kwangu ashagashindwa kunibeba vibaya.
Hebu niambie, unajiamini vipi kwenye sanaa ya hapa nyumbani?
Ah, najiamini kwanza kwa kutokana na kufanya mkubwa na mazuri zaidi.
Kama ipi?
Ah, kwa kushawishi jamii nzima.
Kwa kazi gani?
Kazi kwanza ya utangazaji. Hasa katika masuala ya channel na ni Channel TV. Nilijaribu kushawishi wengi.
Naam. Nabahatika sana kukutana siku hizi mbili tatu na wasanii, hata ajikuta ni msanii pia nawe mwandishi pia awe mtangazaji. Kwanza Jafarai, tuambie kuhusiana kwanza na kazi yako ya utangazaji wewe.
Ah, kwa lipi ndo nataka kujua?
Unaifanyaje?
Kidogo lafudhi yako haijaeleweka. Naifanyaje?
Maana kuna mtu ambaye nimezungumza naye siku mbili hapa zilipita, amezungumzia sana kuhusiana na utangazaji. Anasema kuwa hakuna bingwa zaidi yake hapa katika kazi ya utangazaji hapa kwetu Uvira. Ni kwa nini?
Oh, unajua nikwambie, sisi tuliosoma Cuba watu tunaelewa zaidi. Akisema kwamba hakuna bingwa zaidi yake itakuwa ni Mongo.
Cuba?
Yeah, Cuba. Kama hujawahi kusoma Cuba najua kama itakukosti zaidi sana. Ndio maana anasema kwamba tunafanya makubwa mpaka ibilisi anaona wivu.
Ukinizungumzia hivyo labda mimi nitakuwa sijakuelewa. Nataka unieleweshe.
Oh my God.
Unapambanaje katika hii kazi yako ili tujue, je, yule ambaye amesema kuwa anapambana sana hakuna mshindi zaidi yake hapa, je, ndo mkweli au ndo mkweli?
Unajua kwanza naheshimu niliowakuta na pia naheshimu ambao wanayonikuta mimi. Na kama ulikuja nyuma ukiwa na miaka 2, 4, 5, lakini kama hujawa na 6 basi nitakuheshimu. Ukiwa na 7 nitakuheshimu. Na niseme kwamba kwa watu ambao wanasema kwamba wanatumika vizuri sana, kila mtu ana lazima atapie sekta yake. Lakini kwangu mimi natapia ama najivunia sekta nzima, iwe Uvira wala nje ya Uvira.
Sawa Jafarai, twende kiupande wa sanaa ya nyumbani. Nilizungumza na nani msanii mmoja anaitwa Samba hapa kwetu tarafani Uvira, kama ulivyomsikia mwaka ambao baada ya miaka 3 alikuwa ameiti sana hapa kupitia filamu ya Samba and Sapna, na amezungumzia sana kuhusiana na kuwa kwake hapa kwa hakuna bora zaidi yake katika wasanii wote ambao wako hapa nyumbani. Wewe kama msanii ambaye na unasema kuwa nawe Unajiamini katika kazi ambayo unayofanya. Ni nini hasa ambayo unaweza kuniambia ipo katikati ya hiki ambacho kinaendelea hapa? Yeye kujiamini kuwa hakuna, yani yeye amethibitisha kuwa hakuna bora zaidi yake. Alafu wewe tena na wewe ukisema kuwa unajiamini katika kazi ambayo umefanya, ni kama mnataka kuchanganya mashabiki wangu, wanataka kujua nani mkweli kati yenu nyinyi wote.
Asante sana kwanza kwa mtangazaji wangu, licha kwa sijakufahamu jina, unaweza kaniambia nani kwanza?
Yeah, sorry, naitwa Amida Kabange.
Amida, asante sana. So Amida, nikwambie kwamba nilisema kuwa mimi nafanya makubwa kwenye masuala ya utangazaji. Na hapa nilisikia unasema kwamba jina la msanii. So sijaelewa ukitaka kulinganisha mtangazaji na msanii.
Kuachia utangazaji, tunakufahamu katika dunia ya sanaa, maana ndo tulikuwa tunazungumzia hapa.
Yeah, hapo ndo ingefunguka zaidi sasa. Hapo ndo ingefunguka sasa.
Nilizungumza sema wewe ndo umetaka kunikwepa tu.
Okay. Ndo maana nasema kwamba tulisomea Cuba zaidi. So nikisema kwanza kuhusiana na Samba, Samba ni mtu ambaye mmoja kati ya watu ambao waliniweka kwenye ulimwengu wa movie. Hiyo ni real kabisa. Yaani hakuna kujificha wala kukana kabisa au kukataa. Mmoja wa watu ambao waliniseti wakaniambia, bro una kipaji cha kuigiza na nini? Nikamwambia bro mimi sijawahi kuigiza. Unasoma? Nikamwambia bana njoo kwanza ujitahidi. Ilikuwa mwaka gani? 2018 hivi kama sikusahau. Nilivyokwenda kweli pale nikaona kabisa iko katika ukumbi wake wa kuigiza na wa zoezi, kaniambia pita mbele. Nikasema bro sijawahi. So namheshimu. Kwa hiyo moja ni mtu ambaye aliniweka katika ule ulimwengu, lakini sikuwahi kufanya kazi naye ya movie hata moja. Ila katika hiyo ulisema kwamba Samba and Sapna ilikuwa inapashiwa, inatakiwa mimi ndo nikuwepo kama mdogo mtu. Lakini nikirudia script yangu kwamba nasema shetani huwaga anaona wivu, nikapata chance ya mkurugenzi meneja Emeo Aimable akaamua kuniambia wewe kuna kazi ambayo inatakiwa kufanyika Burundi ya waigizaji, na wewe ni moja kati ya jina lako limetajwa. Nikaona ni good idea na ni good chance, nikabidi nifanye niondoke. Nilivyoondoka yeye ikabidi
Hebu ngoja kwanza Jafarai. Ukituambia kuwa Samba ndo amekuingiza katika ulimwengu wa sanaa, huku kuna mtu naye vile vile ameshasema amekuingiza katika ulimwengu wa sanaa. Je, unataka tukuelewe vipi?
kwa kuniingiza ni Samba. Hii ni real. Siwezi.
Vipi kuhusu Douglas?
Douglas ni mtu ambaye amenipush.
Oh, kutoa.
Unaisoma? Amenipush. Ila mwenye aliniingiza katika ulimwengu wa sanaa ni Samba. Hiyo ni real kabisa
Asante. Na umetumika naye aje kuanzia ku Samba and Sapna na mpaka sasa hivi nasikia nyinyi wote mko ngambo moja sasa hivi, wewe mtangazaji pia naye ni mtangazaji. Kazi yake ambayo anaifanya wewe unaionaje?
katika utangazaji. So na ni mtu ambaye anajituma. Anajituma ni kama jinsi watangazaji na wewe kama jinsi ninavyokuona, sikuwa natarajia kama ndo jina Amida. Yeah.
Yeah.
Kama ndo Amida anaweza kujituma hivi. So nakubali kwanza kila mtu akiwa na talented yake na heshima.
Yaani tukizungumzia kuhusiana na kile ambacho tulifanya na Samba juzi hapa, ile interview ambayo tulifanya naye, alikuwa ipo sawa kabisa. Wewe kama msanii, tuzungumzie kiupande ya usanii, wewe uone kama kuna kitu ambacho kimekubushi sana, yani kusema kuwa kinaumiza, iza ameji brown sana mbele za wenzake au
So unajua kwanza iko kwenye channel YouTube yenu hiyo interview.
yeah, hivyo.
Sijabahatika kuiona, ila ungeniambia kidogo ni maneno gani ambayo aliongea, labda ambao unaweza kusema kwamba wali drop sana mashabiki ku drop message pale ama comment na kusema kwamba alijiproud. Unaweza kanisaidiza kama kuna kauli fulani ambayo iko fresh watu.
Na sijapata shabiki ambaye amesema, bali sisi ambao watangazaji ambao tumefanya naye interview na kilichopitikana humu ndani tumeipitia. Tukaona kama ni mtu ambaye alikuwa anatafuta labda kitu na ambacho hakipo. Ndio tunauliza kwako wewe mwenzake msanii ambaye mnaigiza kiupande mmoja. Je, wewe kwanza ukitazama hiyo interview pia na wewe umeshatazama na umeona kama mna ukweli ndani yake, unajua.
Unanikubalisha?
Ya, nimekubalisha maana umetazama.
Kwa lipi? Sijaona hiyo interview.
Kwa unataka kukataa nini? Umeona.
Unajua nikitizama kitu katika YouTube waga naachaga comment.
Sawa, kinyume na YouTube, lakini kabla ufike kwenye vyumba vya Kibenge TV ulikuwa umeona. Au unamwogopa kwa sababu ndio mtu ambaye amekutoa.
Okay basi. Sijaogopa. So hajanitoa.
Yeah.
Kuna kitu moja unakuona sasa unataka kuchanganya mafaili. Nilisema kwamba aliyeniweka kwenye ulimwengu wa nani wa movie ni Samba.
Ndio maana unaogopa kumsema.
Aliyenitoa mimi Jafarai kuwa maarufu katika masuala ya movie ni nani? Douglas.
Sasa nitakopaje? Kati ya wawili unaweza kuheshimu nani? Ni wote ni wa muhimu.
Mimi sijui unaweza kumheshimu nani, lakini ukweli wasemwa.
Wote ni wa muhimu. Kizazi.
Ukweli wasemwa.
Basi hapo.
Utuambie kwanza kuhusiana na kile ambacho ulichokiona. Jamani, usitumie unafiki eti kwa sababu amekuweka katika ulimwengu.
So unajua na ni kitu ambacho ulishindwa kufunguka. Unajua nikwambie nini?
Yeah.
Ndio maana nikwambia tulisoma Cuba. Unaona? Kitu ulishindwa kufunguka ni baada tu kuna mmoja uliwahi uliniambia kabla ya kipindi kuhusiana na kukataa kugombea katika matunzo awadi za hapa nyumbani. Na akasema kwamba yeye ni tunzo ziko juu na ni ziko chini ya uwezo wake. Hicho ndo kitu ulishindwa kufunguka. Unaona? Unakuja kujikutana na mimi ndo nakuwa sasa mtangazaji, wewe unakuwa mwaliko.
Wao kajuaje sasa wakati ulikuwa haujaona?
Acha. Maana tulipiga masosi ushafunguka, naambia kabla ya kipindi watazamaji wajue kama kumbe nani kabla ya kipindi tuliona kwanza nani video.
Wao wanataka kukwepa tu swali langu.
Umesoma? Amna, acha basi nikwende nikupeleke ile idea yako ambayo ulikuwa unahitaji wewe, maana niliona ulishindwa gisi ya kuniconvince kivile. Unaona? Ila sijasema kushindwa, ila niseme kama ulitaka kujifichika katika shamba la karanga. Acha niseme kwamba kitendo alichokisema kwake kama yeye iko sahihi katika jamii, sio poa. Juu ukija kuangalia nje ya nchi, waga wanakuwa na tizama ukienda kuomba collab ama kuomba kazi na wasanii wakubwa. Wanataka wajue in drop kwako wewe kule ulikotoka ulifanya mangapi. Na kama ulikuwa unabagua zaidi kufanya nani mashindano eti kisa uko mkubwa, inakuwa sio poa. Unaona? Nikija kuangalia mwaka juzi redio yangu iliandaa tena mashindano ya waigizaji, Award Cinema Lukula ndio iliandaa. Wamoja walisema hii kauli ile ni utoto, lakini Mungu asifiwe, kiongozi wangu ambaye alinitoa mimi Douglas akaenda akachukua nafasi ile. Lakini tukienda nje wakiulizwa msanii bora Uvira ni nani, wanajua ni Douglas. Iliwafanya huu mwaka wakaamua kujiseti na wao wakuja kugombea. Anyway, kiupande wangu mimi sijafurahishwa na hiyo kauli ya Samba aliyosema. Ni ndugu.
Na kingine ambacho ulikuwa umesahau, amezungumzia kuwa nyinyi wasanii wa nyumbani, yeye asipofanya kazi nyinyi hamwezi kufanya kazi. Yaani yeye akiwa amelala amekaa chini muda mrefu na nyinyi mmekaa chini.
Hapa kidogo kwanza ndo niko naenda moja baada nyingine, ndo ni familia inabidi tunawekana wazi. Unasikia? Sijamweka kuwa yeye awe pale wala yeye hajaniweka niwe hapa mimi. Unaona? Ila ni kushauriana, ni kusema kwamba saa hizi tukija kuangalia tuache unafiki. Urisi saa hizi ambayo ilitoka katika kundi ama katika kampuni ya S Company, kwa saizi inaenda inakuwa na fanya makubwa zaidi. Yeye hafanyi kazi, Jafarai tena hafanyi kazi. Tumejibenzi katika utangazaji. Unaisoma? Lakini yeye nani Abema Charles, Mungu akubariki kijana wetu ambaye nani tuwakilisha mwaka huu wa nani 2023. Kwa saizi nani Urisi bado inafanya makubwa na inaendelea kufanya makubwa, na sio kwamba Ibilisi anaona raha, hapana, anaona uchungu kabisa. Why Uvira niko nataka sanaa ipotee, lakini wao wanaendelea kuikuza. Pale alikuwa anakosea, iko wapi leo?
Oh, niseme labda wewe kidogo utakuwa uko sawa, lakini yeye ametetea upande wake na wewe hapo umetetea upande wako. Alisema kuwa mimi sijui.
Kiupande wako unaonaje sasa?
Alisema kuwa bwana tufanye kilichotuleta.
Tuache unafiki. Uliniambia tuache unafiki.
Amesema kuwa kuhusiana na hizi tunzo ambazo zinafanyika hapa Uvira, hakujawahi kufanyika tunzo ambaye yeye kama yeye anastahili kuja kung'ang'ania naye katika hiyo tunzo ambayo inafanyika hapa. Tukagusia kwanza kuhusiana na kazi ambayo Abema Charles alifanya. Tukakugusia kwanza kupitia amepokea tunzo tatu kama ulivyoona mfululizo katika kundi yake ya SC Company. Pia na ametoka na ushindi Bukavu kuleta hapa nyumbani. Lakini kwa yeye ni kama haikumgusa hivi. Amesema kuwa yeye tunzo zote ambazo ziko hapa kwetu tarafani Uvira ni za kiutoto. Vipi wewe hapa?
Unajua kwanza saa hizi mimi si mtangazaji.
Na wewe ni mwandaaji wa matunzo vile vile. Ina maana mnafanya tunzo za kiutoto.
Pia niseme kwamba nikiandaa kazi mimi kama Jafarai niliandaa mwaka na redio yangu iliandaa, na ndugu yangu kama ndugu yangu tulishirikiana aliandaa. Wakati huo unapata mwalikwa, unamwalika afu anasema mambo kama nayo. Defense gani wewe ulichukua wewe kama jamii nzima kuisimamia?
Mimi nimeona kawaida, sasa amejitetea kupitia jinsi alivyo.
Basi na mimi naona kama kawaida, kama gisi uliona ulishindwa kufanya defense fulani. Yeah.
Kwani wewe unataka kuniambia kile ambacho Samba alichokifanya kwa waigizaji yupo sahihi kabisa?
Ndio maana anasema kwamba kila sekta mtu anakuwa ni mfalme katika sekta yake. Ila mimi Jafarai sekta zote nazimiliki, ndio maana huwaga nimepewa jina la mfalme wa mapinduzi.
Unaisoma?
Ah, wewe unamiliki pote. Naye anamiliki pote.
Sekta yote.
So, tumwamini nani sasa?
Unajua mimi ni mfalme, ndio maana hapakuwagi kura kwa wafalme.
Yeye amejiita papa.
Na pape mwenyewe ndio hivyo tena. Yeye kaisema wapi? Mimi najua pape ni mmoja tu.
Kwenye interview.
Pape ni mmoja tu, La Fantos ndo aliamua kujiproclaim kuwa ni pape Waislamu.
Sio pape, amejiita papa. Yaani samaki ile samaki.
Papa sina fariki tu pale, tuitoe tena tuitie baharini ndogo sasa.
Pasipo yeye nyinyi hampo.
Ila nani mfalme?
Sijui, labda yeye anaweza kawa tena mfalme vile vile.
Na ndio maana nimesema kwamba kila mtu huwaga anakuwa na sekta yake. Mimi ndo nimechukua anga zote. Papa inaishi maji. Sasa iweje unilinganishe na papa tena? Na mimi mwanadamu. Hamida tu na heshima.
Okay, asante. Ni nini hasa ambao utazungumza na mashabiki kupitia siku ya leo?
Sijafurahishwa kwanza.
Kwa nini?
Sijafurahishwa na interview ya leo. Kwa lipi? Kwa sababu nakuja kujikutana ni kama kulinganisha watu. Ila mpaka sasa nilikuwa nafikiri labda utaniulizia maswala ya kazi zangu zinaendelea. Ila mbaya zaidi najua kama tume close. Niambie mashabiki msisahau ku subscribe channel hii, napenda zaidi sana. Na ikiwa kama ni habari ya umbea wetu tunaupenda zaidi. Na niseme kwamba hongereni Kibenge TV.
Asante mpenzi mtazamaji wa KTV, nikukumbushe tu nilikuwa na Jafarai kwenye jumba la Kibenge TV. Bye bye.
Amjambo, si matoa yatima na kisi mnaniona hapa naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena mliweza kutusaidia mwaka jana. Hatuna kitu, tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.